He's one of Africa's most controversial figures, and he's about to stand trial at The Hague for crimes against humanity.
Charles Taylor ni miongoni mwa majina ya kukumbukwa kwa machungu na vilio Afrika. Huyu alikuwa ni rais wa Liberia aliyetawala mwaka 1997 na akalazimika kujiuzulu mwaka 2003 kutokana na shinikizo kubwa la kimataifa, sababu kubwa ikiwa ni vita ya Liberia, vita ya pili ya wenyewe kwa wenyewe. Nikinukuu chapisho la BBC News Swahili la mwaka 2012 Mei 26, iliandikwa: mahakama inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imempata na hatia aliyekuwa rais wa Liberia Charles Taylor kwa kosa la kushiriki na kusaidia uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji, ubakaji na ugaidi. Kisha baada ya mwezi, Mei 30 mwaka 2012, BBC News Swahili wakatoa chapisho lingine juu ya hukumu ya Charles Taylor, nayo ikasomeka hivi: Rais wa zamani nchini Liberia Charles Taylor amehukumiwa miaka 50 jela na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita.
Mr. Taylor, for the foregoing reasons, the trial chamber unanimously sentences you to a single term of imprisonment of 50 years.
Mahakama maalumu inayochunguza dhulma za kivita ilimpata Charles Taylor na makosa 11 ikiwemo makosa ya ubakaji na makosa ya mauaji. Charles Taylor kule Sierra Leone alihusishwa na kukisapoti kikundi cha waasi cha RUF.
Count 1, acts of terrorism. Count 2, murder. Count 3, violence to life. Count 4, rape.
Lakini mbaya ni kwamba Charles Taylor hakuwahi kukiri kosa. Pili, hakuomba radhi kwa lolote lile kwa sababu hajakubali makosa. Tatu, Charles Taylor hakuwahi kuonyesha kujutia lolote katika yale aliyoyatenda wakati wa zile vita. Karibu kuitazama simulizi ya jinamizi Charles Taylor inayoambatana na hadithi ya vita ya pili ya Liberia.
Everybody no more gange, we treat you like a dog. No more gange, we treat you like a dog. Everybody no more gange, we treat you like
The Storybook.
Liberia imepitia mchakato wa mapinduzi mara kadhaa, na moja ya miamba ambao wanakumbukwa sana katika vita ya Liberia ni Charles Taylor, wakati akiwa mwasi na hata alipokuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo. Tena kwa mikono ya Charles Taylor watu walipitia maumivu makali sana ya kubakwa, kuchinjwa, kukatwakatwa viungo vya mwili, kumwagiwa tindikali na kila aina ya mateso ya ukatili mkubwa. Inaaminika kupitia mikono ya Charles Taylor watu aliowaua hawapungui 220,000, na hayo yanasemwa ni namba ya makadirio ya chini kabisa, lakini imani ni kwamba ameua watu wengi zaidi ya hao 220,000. Kipindi hiko Liberia ikawa kawaida watu kula nyama za binadamu wenzao. Vijana waasi wakawa wanatembeza wanawake wakiwa watupu bila ya nguo kwenye makambi yao na kuwafanya watumwa wa kingono, na wakawa wanawabaka kama wanyama muda wowote wanaojisikia kuwaingilia. Habari za vita ya pili ya Liberia zinabebwa na kinara wa vita hiyo Charles Taylor. Hivyo simulizi ya vita ya pili ya Liberia tunaianzia mbali toka kuzaliwa kwa Charles Taylor. Januari 28 mwaka 1948 kule Arthington, karibu na jiji la Monrovia, mji mkuu wa Liberia, alizaliwa Charles MacArthur Ghaankai Taylor, maarufu duniani kama Charles Taylor, mtoto wa mzee Nelson Taylor na mwanamama Zoe Taylor. Charles Taylor alikuwa ni mtoto toka familia ya kitajiri. Baba yake alikuwa jaji na familia yao ilitambulika miongoni mwa familia zenye hadhi kubwa na fedha nyingi kule Liberia. Hii ilimrahisishia Charles Taylor kupata elimu bora kipindi hiko.
Elimu ya msingi na elimu ya sekondari aliianzia nchini mwao Liberia, ila baadaye mwaka 1972 akaendelea na masomo ng'ambo kule Marekani katika shule ya Newman ambako alihitimu mwaka 1974 na kupata ufaulu uliomtosha kwenda chuo kikuu. Akaendelea masomo yake huko Marekani akijikita katika masomo ya uchumi katika chuo kikuu cha Bentley kilichopo Massachusetts. Na akiwa huko ndio akaanza harakati za siasa kama kupanda kwenye majukwaa ya siasa chuoni katika nyakati za uchaguzi wa serikali ya wanafunzi. Na pia akaenda mbali zaidi, akayapanda mpaka majukwaa ya kutetea haki za watu weusi na kupambana na ubaguzi wa rangi kule Marekani. Charles Taylor kwa mara ya kwanza anaingia kwenye midomo ya watu ni pale alipoongoza maandamano kule New York kuelekea ofisi za Liberia ndani ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Hapa ndio watu walishtuka, kijana mdogo anaongoza maandamano nje ya nchi kuhoji utawala wa William Tolbert aliyekuwa rais wa Liberia kipindi hiko. Utawala ambao ulikuwa ukiongelewa vibaya na karibu wa Liberia wote, hasa wale wazawa wa asilia. Mfano, Rais William Tolbert alikosolewa sana kwa utawala wake wa mabavu kwa kitendo cha kuwafunga gerezani wanasiasa wa upinzani akiwataja ni wafungwa wa kisiasa. Basi wachambuzi wa masuala ya siasa baadaye wakasema kitendo alichofanya Charles Taylor kilikuwa mwanzo wa kuangusha utawala wa Rais William Tolbert ambaye alionekana mwamba imara usiong'oka kirahisi. Lakini pia CIA hutajwa kuwa nyuma ya anguko hilo kutokana na kwamba William Tolbert alikuwa mshirika wa siasa za mlengo wa kushoto, yaani alikuwa rafiki wa Urusi, hivyo ni adui wa Marekani. Charles Taylor akazidi kung'aa kwenye ulimwengu wa kisiasa na kutumia majukwaa mbalimbali ya siasa kuhoji na kuikosoa serikali ya Rais William Tolbert, huku akiendelea kusalia huko Marekani angali akiwa ameshamaliza masomo yake ya chuo kikuu. Ni kwamba alijua kabisa kurudi kwake nyumbani kwao huko Liberia ingekuwa ni sawa na kujichimbia kaburi, kwani Rais Tolbert alikuwa akimmezea mate ya uchu kwa muda mrefu tangu alipoanza kujipambanua kuwa ni hasimu wake. Huko Liberia, April 12 mwaka 1980, kikundi cha wanajeshi wa Liberia kikiongozwa na Sergeant Samuel Doe kikavamia ikulu na lengo lilikuwa ni moja tu, kwenda kumng'oa madarakani Rais William Tolbert. Hawa ni wale waliojulikana kama Waliberia wa asilia, na Rais William Tolbert alikuwa ni kutoka jamii ya Waliberia wageni waliokuja Liberia karne ya 19 kutokea Marekani utumwani, ambao waliitwa Americo Liberians. Hawa Americo Liberians walikuwa wameelimika zaidi kutokana na huko walikotoka, walikuwa wamejifunza mengi na hivyo kupelekea kuitawala Liberia toka karne ya 19 mwaka 1878 hadi wakati huo miaka ya 1980. Jambo hili la kutawaliwa na waliowaita ni wageni lilikuwa likiwaumiza sana wa Liberia wa asilia, kwa sababu Liberia kwa asilia ni ya kwao wao zaidi, na wao ndio waliokuwa wengi, ila bado wakawa ndio wanyonge kwenye ardhi ya babu zao, na walipojaribu kujitetea kuja juu ndio wakawa wanatupwa gerezani au kuuliwa. Mfano, wale tuliowasema wafungwa wa kisiasa walikuwa ni wa vyama vya Waliberia wa asilia. Basi Sergeant Samuel Doe na wenzake wakavamia ikulu na kutekeleza azimio lao la mapinduzi. Wakaanza kwa kuua walinzi na kisha wakatimiza mapinduzi hayo baada ya kumuua Rais William Tolbert kwa kumchoma kisu. Na inasemwa kwamba ilikuwa rahisi kwao kufanikisha mapinduzi haya kutokana na msaada mkubwa kutoka kwa shirika la ujasusi la Marekani CIA. Inasemwa kuwa mchoro mzima huu ulipangwa na CIA, na hata wakati mapinduzi hayo yanafanyika, inasemwa palikuwapo na jasusi mmoja wa CIA mzungu ambaye peke yake, tofauti na wanajeshi wengine, yeye alivaa kinyago usoni na kujifunika mwili mzima. Hili lilisimuliwa na mjane mke wake William Tolbert, mwanamama Victoria. Alidai kuwa wakati wanamuua mume wake, nguo ya huyo anayesema ni jasusi wa CIA ilifunuka na kuonyesha sehemu ya mwili wake, na ndipo alipomuona kuwa ni mzungu.
Sasa utawala mpya wa kijeshi wa Sergeant Samuel Doe ukaanza, huku mshirika wake akiwa ni Marekani. Waliberia walimuona Samuel Doe kama malaika aliyeteuliwa na Mungu kuja kuwakomboa, kwa maana alikuwa Mliberia wa asilia. Waliamini amekuja kuwainua Waliberia wazawa na kuleta usawa kwa Waliberia wote. Kwanza kabisa, Sergeant Samuel Doe alikamata viongozi wote wakubwa wa serikali ya marehemu William Tolbert na kuwafikisha mahakamani kwa makosa mbalimbali kama ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka na rushwa. Na viongozi hao mahakamani walipelekwa ikiwa ni danganya toto, ila hasa hukumu yao ilitokea Ikulu na wote walihukumiwa adhabu ya kifo. Wananchi wakazidi kuona wamepata kiongozi mkali mwenye kutetea maslahi ya Waliberia, ila bahati mbaya sana haikuwa hivyo, kwani uongozi wa Samuel Doe ulibadilika ghafla na kuwa mchungu zaidi ya ulivyokuwa utawala wa William Tolbert. Samuel Doe aliifinyanga katiba na kuitupa jaani, kisha nchi akaitawala kidikteta. Na wakati huu sasa ndio Charles Taylor akarudi nyumbani kwao Liberia na kuwa sehemu ya utawala wa Rais Samuel Doe. Alipewa kitengo nyeti na kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi iliyoitwa General Service Agency GSA, idara iliyohusika na uendeshaji mkubwa wa bajeti ya taifa hilo na manunuzi yote ya serikali. Charles Taylor alikabidhiwa fuko la pesa na hakuwakumbuka tena wananchi, akawa fisadi na mwizi haswa. Lakini kuna jambo Charles Taylor alikosea kwenye misingi ya wizi wake wa fedha za umma. Alikula kwa uchoyo peke yake bila kumshirikisha Rais Samuel Doe. Akawa anazipiga fedha za umma mwenyewe kimya kimya na kuzisafirisha kwenye akaunti zake zilizokuwa huko Marekani. Rais Samuel Doe akataarifiwa jambo hilo na kukasirika sana, na kilichomkera zaidi ni kuambiwa fedha hizo zinakwenda kuandaliwa kwa ajili ya kutumika katika utekelezaji wa mapinduzi dhidi yake. Mapinduzi yanaandaliwa ili kumng'oa yeye madarakani na Charles Taylor awe ndiye rais mpya. Samuel Doe akamcharukia Bwana Taylor na kumtaka ajibu tuhuma hizo, na Taylor akajitetea ya kwamba si kweli, ila hakuaminika na huo utetezi wake. Mwaka 1983 akaondolewa katika hiyo nafasi yake. Pia tume ya uchunguzi ikaundwa ili kujua ukweli wa madai hayo, ili sasa hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake kama kweli alikuwa na hatia. Charles Taylor akaona kuumbuka na kuuliwa kabisa kuna karibia, akaamua kutoroka kimya kimya na kukimbilia Marekani. Kwa hivyo tume ya uchunguzi ilitoa ripoti bila ya mhusika kuwepo na ilimbaini kuiba dola za Kimarekani yapata dola milioni 1 kwa wakati huo, ambayo kwa thamani ya fedha ya sasa ni sawa na dola za Kimarekani milioni 4.21, ambayo ukiibadilisha kuileta katika shilingi ya Kitanzania kwa sasa ni zaidi ya bilioni 10.62. Rais Samuel Doe alipojua kuwa Charles Taylor alikimbilia Marekani, basi akawasiliana na Wamarekani akiwataka wamrudishe kwake Charles Taylor ili aende kujibu tuhuma zake za ufisadi, na Marekani ikamwahidi kumsaidia. Msako wa Charles Taylor ukaanza huko Marekani, wakimsaka amejificha wapi, na miezi ikawa inakwenda bila ya mafanikio ya kumtia mkononi. Rais Samuel Doe, sababu ya presha zake, akaona kama vile Marekani hawajafanya lolote la kumsaidia kumkamata Charles Taylor. Bwana Taylor aliishi kwa muda mrefu kule Marekani, maisha ya kujificha mno kama panya kwenye maskani za watu weusi kule nchini Marekani. Haikuwa shida kupata mahitaji yake, sababu alikuwa na uhakika wa kuishi muda mrefu bila shida kutokana na kiasi kikubwa cha fedha alichoiba huko Liberia. Rais Samuel Doe akaamua kuchukua maamuzi ya kutuma majasusi wake kwenda Marekani kwenda kumtafuta Taylor na kuwapa ruhusa, wakimpata wamfanye lolote tu, hata ikiwa ni kumuua. Basi majasusi wake wakaingia Marekani bila kujulikana ni majasusi waliokuja kufanya kazi ya kumtafuta Taylor, Charles Taylor. Yeye akawa akijivinjari tu kwenye miji tofauti bila kujua kuna wauaji wametumwa kuja kummaliza. Na majasusi wa Liberia nao walikutana. Wakati utafutaji wake unaendelea na wanausalama wa Marekani pamoja na wale majasusi kutoka Liberia, kipindi hiko hiko shirika la kijasusi la Marekani yaani CIA lilikuwa kwenye vita nzito ya kupambana dhidi ya mpinzani wake mkuu, Umoja wa Kisovieti.
Mapambano ya vita nzito hii ya kiitikadi ilikuwa katika nchi nyingi tofauti mpaka huku kwetu barani Afrika. Na moja ya nchi iliyokuwa ikimnyima raha sana Marekani kwa huku Afrika ilikuwa ni taifa la Libya lililokuwa chini ya Muammar Gaddafi. Gaddafi alikuwa mmoja wa viongozi imara sana wasiotingishika kirahisi na wenye uadui mkubwa na mataifa ya Magharibi, kwa sababu yeye hakutaka kutumika wala kupelekeshwa na mataifa ya Magharibi kufuata miongozo yao. Sasa kupambana na kiongozi imara kama Gaddafi ilihitaji akili nyingi kuliko nguvu, na kwenye akili hapo ni kutumia majasusi, na moja ya mpango wa kumtingisha na kuchota taarifa za kutosha kutoka kwa Kanal Muammar Gaddafi ilikuwa ni kumpandikizia raia wa Kiafrika ambaye atakuwa ana nia ya kwenda kuung'oa utawala mwingine uliopo hapa Afrika ili yeye ndio atawale. Sharti kwenye mpango wao ni lazima mtu huyo anayekwenda kumpandikiza awe anatokea taifa ambalo ni mshirika wa Marekani, ili kwa wakati huo Gaddafi aone kwamba huyo anayekuja kwake akiwa na lengo la kwenda kufanya mapinduzi nchini kwake anafaa kuwa rafiki yake, kwani adui yao ni mmoja. Kwa maana akienda kuipindua serikali iliyoko madarakani katika nchi yake, anaipindua serikali ambayo ni kibaraka wa Marekani. Kwa hivyo Gaddafi atampokea mtu huyo kwa mikono miwili, na jasusi huyo ndio ataweza kufanya kazi zake za kijasusi za kuchota taarifa za Gaddafi. Na kwa njia hii ilikuwa ni lazima Gaddafi aingie kwenye kitanzi cha mtego, kwa maana alikuwa akisapoti sana waasi ambao wanataka kuondoa utawala mshirika wa Marekani ulioko madarakani katika nchi za Afrika. Kama kuna kiongozi alikuwa akiwachukia sana wa Marekani, basi ni Kanal Muammar Muhammad Abu Menea El Gaddafi. Sasa CIA kwenye uchaguzi wao ni nani huyu atafaa kupandikizwa kwa Gaddafi? Wakafahamu, wakabaini na wakajithibitishia ya kwamba huyu si mwingine bali ni Charles Taylor, atakuwa ni mtu sahihi sana kwao. Vigezo vyote anavyo. Kwanza, alishawahi kutumika na CIA mwanzoni, hiyo ni rekodi nzuri inayombeba. Pili, taifa lake, kiongozi wake ni mshirika wa Marekani, hivyo ni rahisi zaidi kupokelewa na Libya. Gaddafi hapendi viongozi ambao ni marafiki wa Marekani. Na tatu, Charles Taylor anaweza kuwa muasi kwa namna walivyomsoma, anafundishika angali, ijapokuwa hakuwahi kupita jeshini. Sasa CIA wakaanza kazi ya kumtafuta Charles Taylor wakiwa na madhumuni ya kumtuma kwenda kuwafanyia kazi ya kuchota taarifa kwa Gaddafi. Taarifa zitazowasaidia ni namna gani ya kumtingisha Gaddafi ambaye anaonekana kuwa imara na mwenye msimamo mkali dhidi ya Marekani na washirika wake. CIA ni chombo kikubwa ambacho kikikuhitaji kinakupata kwa haraka hata ukajifiche kwenye kona ipi ya dunia hii. Basi CIA walifanya msako wa muda mfupi tu wakaweza kumpata Charles Taylor, wakati majasusi wa Liberia na maafisa wa usalama, hasa maafisa wa uhamiaji wa Marekani, bado walikuwa wakihaha kumpata na hawajui yuko wapi. CIA walipomtia mikononi, wakamtoa hofu, wakamwambia kuwa hawana shida naye ya kumrudisha Liberia, bali wao wana kazi naye nyingine. Wakaketi naye na kumdadavulia kazi hiyo vilivyo, na zaidi wakamwambia atalipwa mshahara kama jasusi wa CIA, ataingizwa kwenye mfumo wa mshahara pamoja na kusaidiwa kwa hali na mali atakapokuwa anawafanyia kazi zao. Charles Taylor akaona ni dili zuri, maana na yeye atapata fursa ya kwenda kulipiza kisasi kwa Rais Samuel Doe kwa jinsi anavyomchafua kwa mashitaka ya ufisadi, na pili kwa jinsi anavyomtafuta ili amuue. Sasa kwa sapoti ya CIA, basi Charles Taylor anaamini lazima atapata nguvu ya kumshughulikia Samuel Doe na kulipiza kisasi amuue yeye. CIA sasa wakaanza maandalizi ya mpango wao wa kumpandikiza Charles Taylor huko Libya, na sio jambo la kukurupuka tu, maana Gaddafi naye ana majasusi wabobezi ambao ukiteleza kidogo wanaweza kusoma mchezo wote, na Charles Taylor ikiwa atashtukiwa utakuwa huo ndio mwisho wake. Kwa Gaddafi hakuna msalie mtume. Charles Taylor alipopata dili hili akawa amejisahau, akidhani kupewa kwake kazi ya CIA ni mpango wa Marekani nzima, na akadhani kwamba kwa wakati huo basi atakuwa hatafutwi tena na askari wa uhamiaji wa Marekani. Hakujua kuwa vyombo vya usalama vya Marekani vinajitegemea na viko huru katika kazi zake na wala haviingiliani.
Kwa hivyo linalomhusu huyu mwingine hawezi lijua mpaka aambiwe. Kwa hivyo vyombo vingine vyote vya kiusalama vya Marekani ukiondosha CIA walikuwa hawajui kwamba Charles Taylor sasa ni jasusi wa CIA. CIA wamemwajiri Charles Taylor, ila vyombo vingine vya usalama hata havijui, na kimojawapo ni jeshi la uhamiaji ambao ndio walikuwa wakimtafuta ili wamfikishe mahakamani na taratibu za kumrudisha Liberia kwa mabadilishano ya wafungwa zifanyike. Mei 21 mwaka 1984 akawa amekwenda jiji la Somerville. Kipindi hiko ni baada ya mwaka mmoja toka akimbilie huko Marekani. Kipindi hiko anatuna, anajiona na yeye ni jasusi wa CIA, anaweza kutamba tu. Ghafla akapigwa mkono, akakamatwa na polisi wawili na kuwekwa chini ya ulinzi. Akashangaa sana, imekuwaje tena hawa polisi wanamkamata jasusi wa CIA? Basi taarifa njema zikamfikia Samuel Doe kuwa mtu wake yuko mikononi mwa vyombo vya usalama vya Marekani, na haraka Rais Samuel Doe aliiomba Marekani imkabidhi kwake huyo fisadi wake. Alipendekeza yafanyike mabadilishano ya wafungwa, na kiutaratibu ilikuwa lazima Charles Taylor afikishwe mahakamani kwanza hapo hapo Marekani, kisha baadaye ndiyo hizo taratibu za kumpeleka Liberia zifanyike. Kesi ilipofika mahakamani, mwanasheria wa bwana Charles Taylor aliomba sana mahakama isimpeleke mteja wake Liberia, kwani atakwenda kuuawa. Na mwanasheria huyu alisimamia kuwa mteja wake ni mkimbizi wa kisiasa, hivyo ishu ya ufisadi ni sababu ya uongo tu ya kuwawezesha ambayo imewekwa kama mtego ili wampate, na akaongeza kwamba bado hakuna uthibitisho kuwa ameiba kweli hicho kiasi cha fedha kinachosemwa. Mahakama ikaahirisha hiyo kesi ili wanasheria kutoka pande zote mbili waandae vizuri utetezi wao. Rais Samuel Doe alipoona hali ya kusuasua kwa makabidhiano ya yeye kupewa mtuhumiwa wake, akaamua kumtuma waziri wake wa sheria na haki kwenda Marekani kushughulikia mtuhumiwa huyo, kuhakikisha anarudi nyumbani kwao kwa gharama zozote zile. Samuel Doe alikuwa serious sana kwenye hili, na waziri wake huyo Jenkins Scott aliweza kumshawishi mwanasheria mkuu msaidizi wa kipindi hicho Bwana Richard G. Strens kuwa Liberia ipewe huyo kijana fisadi Charles Taylor, anatakiwa kwenda kujibu mashtaka yake kwa mujibu wa sheria huko Liberia. Lakini kesi yake ilikuwa ikirushwa rushwa kwa sababu ya mvutano wa kisheria, na kadri kesi ya Charles Taylor ilivyokuwa ikisikilizwa ilikuwa inaonekana mahakama itakubali mabadilishano ya wafungwa na Charles Taylor atatakiwa kurudishwa Liberia. Mahakama ilikuwa na wakati mgumu, kwani wakikataza kumrudisha Liberia itaonekana wanalea ufisadi, wanatetea mtu muovu, na ikiwa watakubali kumpeleka Liberia wataonekana wameshiriki kumpeleka mtu akauawe. Na kwa dalili nyingi hilo lilikuwa wazi kwamba akikanyaga tu Liberia basi atauawa, kwani hukumu ingetoka kama amri kutoka ikulu na sio kutoka mahakamani. Muda wote huo CIA wako pembeni wanaangalia kinachojiri kila kesi inaposikilizwa, na sababu Marekani ni taifa linalozingatia katiba sana na kuheshimu kila muhimili, CIA hawakuingilia kabisa, bila kujalisha kwamba Charles Taylor walimtaka aende kufanya kazi ya taifa lao yenye maslahi mapana kwa Marekani. Wakati kesi ikiendelea, Charles Taylor alikuwa mahabusu kwenye gereza lenye ulinzi mkali sana huko Marekani liitwalo Plymouth, lipatikanalo katika jiji la Plymouth, jimbo la Massachusetts. Mara ya mwisho kesi kusikilizwa na jaji wa mahakama akasema atatoa hukumu kwenye hudhurio lijalo la kesi hiyo. CIA waliona kabisa ushindi utaangukia upande wa serikali ya Liberia na mabadilishano yatafanyika, na kwao watampoteza jasusi wao ambaye kupata mwingine kama huyo itakuwa ngumu, na CIA hawawezi kuingilia muhimili wa mahakama kuwataka watoe hukumu wanayoitaka wao. CIA ni shirika kubwa na huru lenye njia nyingi za kutatua changamoto bila kuathiri mambo mengine, ili mradi iwe ishu ya kitaifa na siyo ishu binafsi. Basi hapo sasa ndio mchoro wa kumtorosha Charles Taylor ukaandaliwa na majasusi wa CIA. Hapa ilikuwa lazima ifanyike hivyo na ifanyike kwa akili sana, ili dunia isibaini kwamba kuna mchezo umechezeka. Na CIA hawakuwa na shaka, sababu Marekani ni nyumbani kwao, wanajua watapita wapi.
bila vyombo vingine vya usalama kuwagundua. Mchoro wa utorokaji ulionyesha njia rahisi ni akitoroshwa jela siku hiyo hiyo avushwe mpaka na kuelekea Mexico, na hapo atakuwa ameshaandaliwa kila kilicho muhimu ili asafiri kuelekea Libya. Basi kweli CIA wakafanya njama za kumchomoa gerezani, na ilibidi gari lenye namba za usajili wa CIA ndio litumike kumvusha mpakani, kwani lenyewe halikaguliwi na maafisa wa uhamiaji wa Marekani wala maafisa wa uhamiaji wa Mexico, linapita tu. Sasa CIA kwenye mchoro wake walivyopanga ni lazima wahusishe watu wengine ambao watakuwa zuga tu, ambao watakuwa ni kwa ajili ya gelesha tu, ili isionekane ni njama ya CIA. Na watu hao walikuwa ni wafungwa wengine wanne ambao watatoroka nao, na akitoka nje ya gereza atapokewa na mke wake Bi Enid Tupy na shemeji yake Lucia Holmes. Hapa dhumuni ni kutengeneza stori ionekane Charles Taylor ametoroka na wafungwa wengine wanne, na aliyekuja kuwachukua baada ya kutoroka ni mke wake aliyeambatana na shemeji yake. Na ikiwa stori itaonekana hivyo, basi mpaka hapo CIA watakuwa wamejitoa kwenye kuonekana wamehusika. Kama angetoroka peke yake, basi ingekuja kuleta shida baadaye. Aliwezaje kutoroka kwenye gereza lenye ulinzi mkali peke yake? Ila kukiwa na wafungwa wenzie, inaonekana walisaidiana maarifa mpaka kufanikiwa kutoroka. Hao mke na shemeji yake wakapewa jukumu baadaye waje kumchukua na kumpeleka sehemu fulani ambako huko ndio atakutana na gari ya CIA ambayo itakwenda kumvusha boda kuelekea Mexico. Na hao wote wengine waliohusika kwenye mpango huu walikuwa hawajui lolote kuwa ni mpango wa CIA, ilikuwa ni siri kati ya CIA na Charles Taylor. Na hao wafungwa wengine watafuatiliwa na CIA kila hatua yao mpaka pale Charles Taylor atakapokuwa amevushwa boda na kusafiri kurudi Afrika. Halafu ndio CIA watawachoma kwa askari na kuwakamatisha hao wafungwa wengine waliotoroka nao. Na watakachokifanya ni rahisi tu, ni kupiga simu na kujifanya wao ni Wasamaria wema, wanatoa taarifa kuwa wamewaona wafungwa waliotoroka sehemu fulani, na kisha wakamatwe kurudishwa jela, sababu kazi yao ya kusaidia mchoro imekwisha.
The Storybook.
Septemba 15 mwaka 1985, Charles Taylor akijua kabisa ndiyo siku atakayotoroka, aliwastua wenzake kwamba siku ndiyo imewadia. Na swala la kutoroka aliwashirikisha wenzake toka kipindi cha nyuma baada ya kutaarifiwa na CIA kuwa atatoroshwa na kupewa mpango wote. Usiku wa siku hiyo kulikuja mlinzi mmoja wa gereza la Plymouth na kuwafungulia gerezani na kuwapeleka sehemu ambayo kulikuwa kumefungwa mashuka yaliyosokotwa na kuwa kama kamba ambayo iliwavusha kwenda katika dirisha ambalo tayari nondo zake za dirisha zilikuwa zimekatwa ili kuruhusu tundu kubwa la kupita mtu ili aweze kutoka upande wa pili. Wale wafungwa wenzake Charles Taylor waliamini mlinzi huyo amelaghaiwa kwa fedha na ndio maana anawasaidia hivyo. Kumbe ni mpango wa CIA. Basi baada ya kupita dirishani wakaangukia upande wa pili ambako pako salama kwa muda huo na hakuna doria la askari. Kilichobaki hapo ikawa ni kupanda ukuta wa gereza na kuporomokea uraiani. Njia zote wanazopita hawa wafungwa zilikuwa tayari zimeshasomwa na CIA na kujithibitishia kwamba ni njia salama. Na pale kulipokuwa na mashaka, basi CIA walijua namna ya kufanya na kutumia mtu wao kupata wepesi. Huyo mtu anakuwa ni askari wa gereza hilo ambaye pia anafanya kazi na CIA kwa siri. Gereza la Plymouth nje kwake kuna pori kubwa, na ukishavuka hilo pori ndio unakutana na nyumba za raia wa kawaida, na huko ndio kulikuwa kumepaki gari la mke wake Charles Taylor likiwasubiri, likiwa limeegeshwa karibu na hospitali ya Jordan. Gari hilo halikuweza kuwapandisha wote watano, bali liliweza kumchukua Charles Taylor tu, ila wale wengine wawili waliondoka kivyao, na maafisa wa CIA wakaanza kazi ya kuwafuatilia hao wawili wengine ambao hawakupanda ile gari. Waliwafuatilia kwa umakini ili wasije wakapotea kwenye rada zao. Gari ya mke wa Charles Taylor ikaelekea sehemu ambako alielekezwa na mumewe, na huko ndio kulikuwa na maafisa wengine wa CIA wanawasubiri kwa muda mrefu.
Walipofika kwa maafisa hao kama alivyoelekezwa na CIA, Charles Taylor akashuka kwenye gari ya mke wake na kubadilisha gari kuelekea kwenye gari maalum la CIA, na safari ya kuelekea Mexico ikaanza. Wakavuka mpaka wa Marekani kuingia Mexico salama bila kustukiwa, sababu gari waliotumia haikuwa ikikaguliwa wala kutiliwa shaka. Maandalizi ya safari yake yalishaandaliwa vyema. Sasa akapanda ndege kuelekea Libya kufanya kazi chafu ya ujasusi iliyomfanya atoroshwe jela, na ndio mwanzo wa historia mbaya ya Charles Taylor kuanza kuandikwa duniani. Kipindi hiki ndio akaanza kuandaliwa kuwa muasi, huku akiahidiwa sapoti kubwa kutoka kwa CIA na wale wenzie aliotoroka nao bila ya kuchelewa. Wote walikamatwa na maafisa wa usalama na kurudishwa gerezani. Kazi yao imekwisha. Charles Taylor pekee ndiye hakukamatwa, na baadaye ilijulikana ametoroka huko Marekani na kukimbilia Afrika katika nchi ya Libya kwa Gaddafi, na hakuna aliyejua kuwa CIA alihusika. Kila mtu alijua ni utorokaji wa wafungwa wenyewe. Siri hii ilikuja kufichuka mwaka wa 2009 baada ya Charles Taylor mwenyewe kukiri alikuwa ni mali ya CIA na ndio waliomsaidia kutoroka gerezani ili awafanyie kazi zao. Mara ya kwanza maneno haya ya kukiri yaliposikika, CIA walikanusha kabisa kufanya kazi na Charles Taylor, na baadaye wenyewe CIA walikuja kukubali kuwa Charles Taylor alishawahi kuwa jasusi wao miaka ya 1980 na uhusika wake na CIA uko kwenye nyaraka 48 za siri. Taarifa za kutoroka kwa Charles Taylor zilimsikitisha sana Rais Samuel Doe, huku akishindwa kuelewa ni vipi aliweza kutoroka kwenye gereza lenye ulinzi mkali. Doe bila kujua mshirika wake Marekani kupitia shirika lake la CIA ndiyo yuko nyuma ya mpango huo, akabaki amepigwa tu na butwaa. Baada ya taarifa kusambaa kuwa amekimbilia Libya, ndiyo zikamnyong'onyeza kabisa Rais Samuel Doe kwa kuona adui yake amerudi Afrika, kwa maana sasa anakuwa mtu hatari zaidi kwake na lolote linaweza kutokea, na mbaya zaidi yuko kwenye taifa ambalo ni adui yake. Samuel Doe akafanya juhudi zaidi kujiimarisha kwenye masuala ya kiusalama pale Liberia ili asije kupinduliwa, na kipindi hicho tayari alishaanza kusumbuliwa na makundi mengine ya waasi ambayo yalikuwa yanafanya juhudi kumng'oa madarakani. Charles Taylor baada ya kukwea pipa na kufika salama Libya, aliingia kwa gia ya kwamba yeye ni mkimbizi wa kisiasa ambaye ametoroka kwenye mikono miwili ya damu. Wa kwanza mkono wa Samuel Doe, wa pili mkono wa Marekani, na kwamba amekimbilia huko Libya kupewa hifadhi na ana shauku ya kupewa mafunzo maalumu kutekeleza mapinduzi ya kumng'oa kibaraka wa Marekani Rais Samuel Doe. Na kwa kipindi hicho taifa la Libya lilikuwa na kambi nyingi maalumu za mafunzo kwa ajili ya waasi kama yeye. Libya ikampokea kwa mikono miwili. Bwana mdogo Charles Taylor baada ya kujielezea vizuri namna alivyojipanga na uthubutu wake, vikamshawishi sana Kanal Muammar Gaddafi kumpokea kwa mikono miwili na kumsajili kwenye kambi maalum ya siri kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi kumwandaa kwa mapinduzi. Charles Taylor baada ya kupokelewa naye akawashawishi vijana wa Liberia kujiunga naye. Aliwashawishi kupitia rafiki yake Moses Blah ambaye alikuwa huko Liberia, na wakajipatia vijana wapatao 180 ambao walikuwa tayari kumuunga mkono Bwana Taylor kwenda kuangusha utawala wa mbabe Sergeant Samuel Doe. Basi mafunzo makali yalianza, wakanolewa wanajeshi wale kule Libya na wakafunzwa ubobezi kwenye vita za msituni, kwa maana kuung'oa utawala wa Rais Samuel Doe ilikuwa lazima uanzie msituni kisha uingie mijini polepole mpaka kufika jiji kuu la Liberia, mji wa Monrovia. Charles Taylor hakuanza kazi yake aliyotumwa na CIA kwa sababu alihitaji kujenga kuaminika ndani ya moyo na akili ya Gaddafi, imani itakayomwezesha kuanza kumshirikisha kwenye mambo yake mengi na hata yale nyeti, na hiyo sasa ndiyo iwe fursa ya kufanya kazi yake ya kijasusi. Kwa hili Charles Taylor alifanikiwa, kwani baada ya muda Gaddafi alimuona ndiye mwanafunzi wake bora kwa jinsi alivyokuwa anajituma na mipango yake alivyokuwa akiiandaa kwa umakini na malengo makubwa ndani yake. Kwa Charles Taylor kule Libya kukawa kama nyumbani kwake kwa jinsi alivyoaminika na kupata ruhusa ya kuzunguka maeneo tofauti tofauti mpaka yale ya siri.
Maeneo ambayo ni moja ya sehemu CIA walimhitaji afike ili aweze kudokoa taarifa na kuwapenyezea. Kadri kuaminika kwake kulivyozidi kulimfanya awe karibu zaidi na shirika la kijasusi la Libya liitwalo El Jamahiriya. Basi Taylor naye hakulaza damu, akawa anachota taarifa muhimu kuhusu Gaddafi na Libya yake bila wenyewe kutambua na kuzimwaga kwa CIA, ambao nao wakaona kwa Charles Taylor wamelamba dume. Ukaribu wa Charles Taylor na shirika la kijasusi la Libya ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa mafunzo maalum ya kiintelijensia yeye na kundi lake la waasi. Mukhabarat El Jamahiriya walicheza nafasi kubwa sana kwenye kulijenga, kulianzisha, kulisimamia na kuliwezesha kundi la waasi la Charles Taylor NPFL. Ilifikia wakati makundi mengi ya waasi kutoka nchi kama Gambia na Ufilipino wakaona wivu, wakisema kwamba Gaddafi na shirika lake la ujasusi Mukhabarat El Jamahiriya wanampendelea sana Charles Taylor na kundi lake la waasi la NPFL. Ndio maana vyanzo vingine vinasema kuwa mwanzilishi hasa wa NPFL ni Mukhabarat El Jamahiriya, sababu mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana, ila hawakujua kundi hilo ni mamluki wa CIA ambaye yupo nao kwa lengo tu la kuwapeleleza. Charles Taylor akiwa Libya, kundi lake likawa linazidi kukua kwa vijana kutoka Liberia kusafiri kwenda kujiunga na NPFL, na taarifa hizi zilikuwa zikimnyima raha kabisa Rais Samuel Doe. Tena kilichokuwa mwiba zaidi ni kwamba Charles Taylor anapata udhamini mkubwa kutoka kwa Gaddafi ambaye hana mahusiano naye mazuri, kiasi kwamba Samuel Doe alifunga na kuondoa ofisi za ubalozi wa Libya zilizokuwepo kule Liberia baada tu ya kuingia kwake madarakani, na alifanya hivyo kwa shinikizo kutoka kwa mshirika wake Marekani. Kwa hivyo Rais Samuel Doe akajua Gaddafi anamdhamini Charles Taylor kwa nguvu zote ili kulipiza kisasi kwa kitendo hicho cha kufunga ubalozi wa Libya. Samuel Doe akafanya kosa lingine kubwa, kwani akiwa kwenye jazba na hofu ya ujio wa Charles Taylor akaanzisha kupambana na makabila ambayo yalikuwa yakimuunga mkono Charles Taylor, akiamini ni kunyong'onyeza nguvu ya watakaomuunga mkono, na huku akichochea upendeleo kwa makabila ambayo yalikuwa yakimuunga mkono yeye, akiamini ni kuzidi kuimarisha ngome yake. Alifanya hivyo ili kujiongezea nguvu, ila kumbe ndio alikuwa akichochea kuni moto wake zaidi. Makabila aliyokuwa akiyafanyia dhulma na uonevu, kabila la Gio na kabila la Mano, uonevu huo ukawafanya sasa ndio wamuunge mkono zaidi Charles Taylor. Hata wale ambao walikuwa hawana nia walifanya hivyo ili kujitetea kwanza, na pili ili kulipa kisasi kwa Rais Samuel Doe na kabila lake la Krahn ambalo ndio alikuwa akilipa kipaumbele na upendeleo zaidi. Charles Taylor na kundi lake walizidi kupanuka zaidi, na hii ilileta athari upande wa CIA, kwani Charles Taylor sasa akawa na majukumu mengi yanayohusu harakati zake za uasi na maandalizi ya kufanya mapinduzi. Hivyo akawa anashindwa kutimiza ipasavyo majukumu yake ya ujasusi kuwafanyia kazi CIA. Akaanzisha kambi mpya kule Ivory Coast. Ivory Coast imepakana na Liberia, hivyo ni rahisi kwao kutumia nchi hiyo kama kambi kuu na njia yao katika harakati za kwenda kumng'oa Rais Samuel Doe. Na hata majaribio yote yaliyokuwa yakipangwa na waasi wengine walikuwa wakitokea Ivory Coast, sababu walikuwa wakipewa hifadhi. Sasa Charles Taylor, baada ya kuona kazi ya CIA inamshinda kutokana na kuwa bize sana na maandalizi ya mapinduzi, akaona haina maana tena kuendelea kubaki Libya, ni bora ahamie huko huko Ivory Coast kwenye ngome yake mpya. Mipango ya kusogea Ivory Coast ilikuwa tishio kubwa sana kwa Rais Samuel Doe, ya kwamba sasa ameanza safari rasmi, anakuja Liberia. Na kwenye hiyo kambi ya Ivory Coast kulifanyika usajili mkubwa na bora sana. Vijana mabarobaro shababi wakajiunga na kundi la NPFL la Charles Taylor. Usajili huo ulihusisha watu kama Lieutenant Prince Johnson ambaye kipindi hiko toka mwaka 1983 alikuwa uhamishoni baada ya kuamua kumuunga mkono mkuu wa majeshi wa Liberia General Thomas Quiwonkpa ambaye alikuwa hasimu wa Rais Samuel Doe. Wakati General Thomas Quiwonkpa yuko madarakani kwenye cheo chake cha ukuu wa majeshi katika utawala wa Rais Samuel Doe, Lieutenant Prince Johnson Alikuwa ni mshauri wake wa karibu ambaye kila afanyalo General Quiwonkpa ilikuwa lazima alijue na ahusike. Kipindi fulani Rais Samuel Doe alipata taarifa za kiintelijensia kuwa General Quiwonkpa anapanga kumpindua, na wakati Samuel Doe amempa muda General Quiwonkpa kujibu shutuma hizo, ikawa fursa kwake kukimbia nchi. Lieutenant Prince Johnson naye akaamua kumfuata mkuu wake General Quiwonkpa huko uhamishoni na kuunda kundi la uasi waliloliandaa kwenda kumpindua Samuel Doe. Na huyu General Quiwonkpa alikuwa chaguo la kwanza kwa CIA kumtumia kabla ya kumchagua Charles Taylor. General Quiwonkpa akiwa chaguo la kwanza alifanya mazungumzo kabisa na CIA na kukubaliana mambo kadhaa na kuahidi kumsapoti mapinduzi yake, ila baadaye CIA walibadilisha mawazo na kusitisha kufanya naye kazi na kuona kwamba Charles Taylor ni chaguo sahihi zaidi. General Quiwonkpa baadaye anakuja kujua CIA wamebadilisha mawazo, tayari muda mrefu umeshapita, huku yeye tayari ameshajiandaa kuwa muasi akitegemea sapoti kubwa kutoka kwa CIA ili na yeye awafanyie kazi yao. Kuangushwa huku na CIA hakukumrudisha nyuma, aliendelea na mipango yake ya kwenda kumpindua Rais Samuel Doe kwa kujipanga vizuri na jeshi lake, huku Prince Johnson akiwa ndio mkuu wa mafunzo ya msituni akiwanoa vijana watakaoongozwa na General Quiwonkpa kwenye kuvamia Liberia, kwenye kumng'oa Rais Samuel Doe. Kihistoria, zamani wote hawa General Quiwonkpa na Lieutenant Prince Johnson walikuwa marafiki wakubwa wa Rais Samuel Doe na walimsaidia kwenye mapinduzi ya mwaka 1980 kuhakikisha Samuel Doe anachukua nchi. Prince Johnson ni mmoja wa makamanda ambao Rais Samuel Doe aliwapeleka Marekani kwenda kupata mafunzo ya ziada ya kijeshi na kijasusi ili wawe imara zaidi, waweze kumsaidia kuua majaribio yote ya mapinduzi dhidi yake. Ila ndio hao hao wakaja kuungana na General Quiwonkpa na kutaka kumng'oa madarakani. Prince Johnson ni komando aliyeshiba katika kila idara na alikuwa tunu ya taifa la Liberia, ila ndio hivyo akaja kuwa muasi. Sasa General Quiwonkpa na Lieutenant Prince Johnson baada ya kuangushwa na CIA hawakukata tamaa, waliendelea na harakati zao, na mwaka wa 1985 wakapanga ndio mwaka wa kwenda kufanya mapinduzi kumtoa madarakani Samuel Doe. Mwezi Novemba tarehe 15 mwaka 1985, General Quiwonkpa na vijana wake wakaingia Liberia wakitokea Sierra Leone ambako walikuwa wamepewa hifadhi, ingawa mara ya kwanza walipitia Ivory Coast. Mipango yao ilikuwa mizuri na wakafanikiwa kuingia kinyemela Liberia, ila hawakufika mbali. Wakakutana na kizingiti kikubwa cha wanajeshi watiifu wa Samuel Doe ambao walikuwa wametoka kwenye kabila la Krahn. Lengo la General Quiwonkpa lilikuwa akishaingia Liberia na jeshi lake dogo atawashawishi makabila adui wa Samuel Doe ambayo ni Wagio na Wamano kumuunga mkono wamwangushe wasiyempenda Samuel Doe. Na ilikuwa mbinu nzuri kwa mwanzoni iliyowawezesha mipakani kupenya kwa urahisi na kukutana na wanajeshi wenye asili ya makabila ya Wagio na Wamano, wakawaruhusu wapite kuingia Liberia bila upinzani tena, huku wanajeshi hao wakimwahidi kumuunga mkono. Lakini mbeleni sasa vita ilipoamka kweli, ndio mambo yalikuja kuharibika katika harakati za kuuteka mji mkuu wa Monrovia ambako ndio hata ikulu ilipo. Wakifanikiwa hilo kuuteka mji mkuu wa Monrovia, sasa rasmi watakuwa wamemwangusha Samuel Doe. Lakini haikuwa rahisi. Mapigano makali yaliendeshwa huko vijijini, msituni na maeneo ya kando ya mji mkuu Monrovia, mapigano yaliyodumu kwa siku mbili na yakaisha vibaya kwa General Quiwonkpa kushindwa vita. Novemba 15 mwaka 1985, General Quiwonkpa alikamatwa akiwa kwenye harakati za kukimbia, akilenga akimbilie nchi ya Sierra Leone. Jenerali Quiwonkpa alikamatwa, ila mshirika wake Lieutenant Prince Johnson alifanikiwa kutoroka na kumwacha yeye kwenye tanuli la kifo. Mbaya zaidi, waliomkamata walikuwa wanajeshi kutoka kabila la Krahn ambao ndio kabila la Rais Samuel Doe. Rais Samuel Doe alipopata taarifa ya kufeli kwa hilo jaribio la mapinduzi na kukamatwa kwa General Quiwonkpa, alifurahi sana na kuagiza auawe kikatili. General Quiwonkpa alichofanywa na wanajeshi wa Liberia wenye asili ya Krahn ilikuwa ni zaidi ya ukatili. Kwanza walimkatakata vipande vipande kama kuku, mkono kule, mguu huku, kiuno kule.
Kisha baada ya hapo sehemu za mwili wake kama maini, utumbo na minofu kama ya mapaja wakaila wanajeshi wa kabila la Krahn. Tena walimla akiwa mbichi bila ya kumchemsha wala kumbanika. Wakamla, hawakutaka hata chumvi. Baada ya hapo vipande vya mwili wake vilivyobaki ambavyo havikuliwa vilipelekwa nje ya ikulu na kuachwa hapo kama maonyesho ili iwe fundisho kwa wengine wote wanaofikiria kutekeleza mapinduzi dhidi ya Rais Samuel Doe. Samuel Doe alifurahishwa na kitendo hicho na kuwapongeza, na yeye akawa shuhuda kama wananchi wengine kwenda kutazama vipande vya mwili wa Jenerali Quiwonkpa, jenerali wake ambaye alikuwa rafiki yake kipenzi aliyeshirikiana naye kutekeleza mapinduzi ya mwaka 1980 yaliyomuingiza yeye madarakani. Ukatili huu wa Rais Samuel Doe na wanajeshi wake wa kabila la Krahn haukuishia hapo. Doe aliagiza wanajeshi na raia wa makabila ya Wagio na Wamano ambao walihusika na jaribio la mapinduzi dhidi yake nao waadabishwe. Likaanza zoezi la kuwachambua kuanzia wale waliokamatwa baada ya kushindwa vita mpaka wale walioonekana au kuhisiwa walimsaidia Jenerali Quiwonkpa kwenye ile vita ya siku mbili iliyolenga kutekeleza mapinduzi. Zaidi ya watu 3,000 walichinjwa na kukatwakatwa vipande vipande kama jenerali wao Quiwonkpa, na kama kawaida baadhi ya nyama walikula wanajeshi wa kabila la Krahn, kabila la Rais Samuel Doe. Vita hii ilikuwa ni vita ya ukatili juu ya ukatili. Na wachambuzi wengi wanasema tabia za waasi wa Charles Taylor kula nyama za watu zilichagizwa na kitendo hichi kilichokuwa kikifanywa na wanajeshi wa kabila la Samuel Doe. Kwa hivyo wakina Charles Taylor baadaye wakawa wanalipiza kisasi. Hawa watu wa makabila ya Wagio na Wamano walizidi kuteswa na kuonewa muda mrefu na utawala wa Rais Samuel Doe. Ndio maana wana kila sababu ya kumuunga mkono Charles Taylor kwenda kumuondoa adui yao Doe aliyeua wenzao wengi. Kutokana na kuuawa kwa Jeneral Quiwonkpa kukamfanya Prince Johnson kukaa huko uhamishoni alipokimbilia. Alikuwa akihamahama ndani ya nchi mbili, Liberia na Sierra Leone, mpaka pale aliposajiliwa na Charles Taylor kujiunga katika kundi lake la waasi la NPFL kupitia kambi yao ya Ivory Coast. Ulikuwa usajili bora sana kwa Charles Taylor kuunga nguvu na moja ya komando mbobezi. Basi Prince Johnson akawa mkuu wa mafunzo kama vile alivyokuwa kwa General Quiwonkpa. Akawa na jukumu la kunoa vijana waliokuwa wakikimbilia Ivory Coast kutoka Liberia kuja kujiunga na waasi wa kundi la Charles Taylor, kundi la NPFL. Wawili hawa wenye ushawishi na mipango hatari walitokea kuelewana sana, na uimara wao ukachochewa na misaada kutoka kwa Kanal Muammar Gaddafi, na jicho lao likiakisi nyakati hizo liliwathibitishia wako tayari sasa kuzama Liberia wakitokea Ivory Coast. Muda huo Charles Taylor alijisogeza Ivory Coast akiwa na jeshi lake kuungana na jeshi lililokuwa likisimamiwa na Prince Johnson. Safari ya kuelekea Liberia kumpindua Rais Samuel Doe ndiyo iliyoanzisha vita ya kwanza ya wenyewe kwa wenyewe kule Liberia, ambayo imeacha historia mbaya sana ya kukumbukwa kwa uchungu Afrika. Ni vita ya wenyewe kwa wenyewe inayotajwa kuwa moja ya vita iliyomwaga damu sana miongoni mwa vita za Afrika, na ilikuwa na unyama na ukatili mwingi wa kutisha.
The Story Book.